Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote wa kitaifa mliopo, waheshimiwa viongozi wote, natambua itifaki kama ambavyo imeelezwa mwanzoni. Mheshimiwa Rais, imekwisha kuelezwa hapa, umerudi alfajiri, na huu ndio msingi wangu. Kila siku huwa ninasema viongozi chini ya rais katika nchi kama hii hawaruhusiwi kulala usingizi, na wewe umekuwa mfano wa wazi kabisa pale ambapo taifa linaita. Duniani kote elimu ndiyo chombo muhimu sana katika kuleta maendeleo ya mtu binafsi na jamii. Elimu ndiyo nyenzo ya kuongeza maarifa na ujuzi. Elimu ndiyo inajenga uwezo wa kufikiri na kuchambua mambo kwa umakini. Elimu ndiyo inayoboresha maisha ya kijamii na kiuchumi. Elimu ndiyo inatuwezesha kujenga maadili na utaifa. Sasa sera ya elimu kimsingi ni kanuni ambazo ndizo zinatuongoza tuweze kufikia maamuzi kuhusu maendeleo ya elimu na kufikia malengo yetu kama taifa. Na sera ndiyo mwongozo wa kuandaa mtaala wa elimu ambao ni mpangilio wa mambo ambayo mwanafunzi anatarajiwa kusaidiwa kujua hatua kwa hatua. Mheshimiwa Rais, tunaishi katika zama hizi ambazo kuna mabadiliko makubwa sana na ya haraka ya teknolojia sambamba na ushindani mkali. Na zipo tafiti ambazo zinaonesha kwamba pale ambapo sera ya elimu na mafunzo kama haiakisi mabadiliko ya teknolojia, kunakuwa na ukosefu mkubwa wa ajira, kwa kuwa nguvu kazi isiyo na ujuzi inazalishwa kwa wingi kuzidi mahitaji. Na hilo nalo linapelekea tofauti kubwa za kipato, ambapo nguvu kazi yenye ujuzi hunufaika zaidi au maradufu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sera hii mpya ya elimu na mafunzo itatuwezesha kubadili mfumo wetu wa elimu ili tuweze kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi wa kumudu mabadiliko ya teknolojia kama artificial intelligence, lakini pia ushindani mkali wa kibiashara duniani. Kwa sababu hizo, Mheshimiwa Rais, ninakupongeza kwa dhati kabisa kwa kuagiza mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Aidha, ninampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu na kamati na wote walioshiriki kufanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema maneno hayo, ninaomba sasa kwa heshima nikukaribishe kwa shughuli zinazofuata ikiwemo kutoa vyeti vya pongezi, kupokea tuzo, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais uweze kuzindua sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka